Gani, karibu katika Viwanjani Jumaa leo. Mara baada ya kutazama mshike mshike Viwanjani na Hashim Ibwe, tunakutana hapa katika kupeana mambo mbalimbali ambayo yanatokea kwenye viwanja tofauti tofauti, na leo Ijumaa tukiangalia kwa wiki nzima hivi kama kuna mambo yalitokea na je, mambo yatakayotarajiwa kwa weekend hii mambo yanakuwa vipi? Niko hapa mimi ndugu yako Mtanzania mwenzako Paschal Kabombe pamoja na Ghalibu Mzinga, alikadhalika Salama Ngale. Karibu bwana.
Asante.
Asante.
Naona mnavunja zile semi za watu kwamba mchambuzi hawezi kutokea Mbagala. Hatimaye kapatikana.
Haiwezekani. Nimepatikana. Nipo. Naendelea kuwepo.
Na mkisema tu kidogo unasema mbona Samatta katokea kule. Ndio mnachojitetea.
Anawakilisha nchi ujue Uturuki.
Ghalibu Mzinga.
Naam.
Karibu bwana.
Asante sana, nashukuru.
Wanasemaje kusini mwa nchi huko?
Wanakusalimia wote.
Naona Ndanda kidogo ameanza na kuchechemea.
Mimi na huyo pia.
Ah, wote
Sisi wote
Huyu
wawili.
wawili.
Mbagala kwanza afu na kusini pia.
Ala. Mbagala inatakiwa iwe Mtwara basi tu.
Kabisa.
Nikukaribishe ambapo leo tutakuwa tukiangalia mambo kadha wa kadha, lakini kikubwa ni mechi ya kirafiki ya timu ya taifa Tanzania wakicheza na timu ya taifa ya Burundi ambao watacheza siku ya Jumapili ya tarehe 11. Lakini pia tutaangalia mechi za kirafiki za vilabu kwa maana ya mechi ya Azam na Mafunzo kesho Jumamosi, lakini Jumatatu pia Azam watacheza na Fountain Gate, timu iliyopanda ligi daraja la kwanza kutoka ligi daraja la pili, ambao kwenye ligi daraja la kwanza wameanza vizuri kwa kuwafurumusha Alliance 3-0. Kwa hiyo Azam hawajapata mechi ya kirafiki jepesi. Lakini Jumanne Simba watacheza na Ndanda. Tuanze na mechi ya Tanzania na Burundi. Kikosi kilichoitwa na Etienne Ndayiragije, kwa namna ambavyo Ghalibu Mzinga umekiona ni kikosi cha aina gani?
Of course ni kikosi kizuri kwanza kabla ya yote, na ni kikosi ambacho kimezingatia maeneo mbalimbali. Kuna wachezaji wengi wazuri ambao wameitwa, na wachezaji wazuri maanake wanaangalia kwa takwimu ambazo wamezifanya katika msimu husika, na ifahamike kwamba kwa Tanzania hapa maanake msimu wetu ndo kwanza una mzunguko wa 5. Kwa hiyo mwalimu ameangalia wale wachezaji ambao wameperform vizuri katika ligi zao, ndio maana amewaita katika kikosi. Lakini pia kwenye baadhi ya mataifa kama Afrika Kusini pia ambako kuna mchezaji mmoja ametokea kule kwenye hiki kikosi, Ali Msengi. Amekuwa akicheza, ni mchezaji kijana, lakini kwenye timu yake Stellenbosch amekuwa akicheza mara kwa mara. So nayo ni miongoni mwa sababu ambayo imefanya amwite kwenye kikosi. Ukaenda pia kwenye klabu ya Difaa Jadida ya Morocco ambayo pia imetoa wachezaji wawili kwa maana zile za kimataifa, na wenyewe Kibabage pamoja na Msuva pia wamekuwa wakicheza. Kwa hiyo ni kikosi ambacho kimeaccommodate wachezaji ambao wanacheza katika klabu zao. Lakini pia kizuri zaidi ambacho nimekipenda ni umri wa wachezaji. Kwa wastani wa haraka ukiwaangalia wachezaji wengi wa Stars wana average ya miaka kuanzia 23 mpaka 26. Yani wako hapo asilimia kubwa sana, na hii inamaanisha kwamba kikosi hiki inawezekana kisio kwa ajili ya mchezo huu tu peke yake. Kama wataendelea kuonesha ule mwendelezo wa kufanya vizuri kwenye timu ya taifa, lakini pia kwenye timu zao za klabu, tafsiri yake wana uwezo kuwa wanaitwa mara kwa mara kucheza kwenye timu hii ya taifa. Kwa hiyo hilo linaendelea kubakia kwa kwao.
Haya, kutokana na wastani huo umri ni kwa sababu pengine baadhi ya wachezaji wanakosekana. Kuna mabadiliko makubwa eneo la ulinzi ambao ni Yondani, Erasto Nyoni pamoja na Gray Morris. Kumbuka ndo ukuta ule unaotegemewa sana wa timu ya taifa. Wakati huu wote hawapo. Salama Ngale unalizungumza katika au unaliona katika engo ipi jambo hili kukosa hawa Kongo ambao ndo walikuwa wanaunda ukuta wa timu ya taifa?
Kwa takwimu ni tangu miaka 2006 2007 Erasto Nyoni na Kelvin Yondani wamekuwa sehemu ya ukuta wa timu ya taifa Tanzania. Lakini huwezi ama utarajii kuwaona wanaendelea kubaki hapo milele na milele. Maana yake lazima upate damu changa zingine ambazo zinakuja, na kwa misimu kadhaa hapa katikati tumeona ya kwamba kumekosekana maingizo mapya, lakini miaka karibuni kwa maana ya misimu hii kadhaa iliyopita tumeona vijana wengine wakiingia akiwemo Bakari Nondo Mwamnyeto, hivi kikosi kilichoitwa juzi Abdallah Khairi Sebo kutoka Azam FC, Dickson Job kutoka Mtibwa. Kwa hiyo unaona ni kwamba kila nabii na zama zake. Zama za kina Erasto Nyoni zimefika ukingoni na Kelvin Yondani, kwa sababu ukimwangalia Yondani umri wake kidogo umekwenda. Tunajua wanawafundisha ukomavu wala vijana, lakini huwezi kuwachukua muda wote. Lakini pia mchezaji anaitwa kutokana na takwimu husika. Kelvin Yondani amekosekana kwenye kikosi cha Yanga kwa maana hayupo, si kwenye ligi kuu wala si kwenye ligi daraja la kwanza. Sasa taarifa zake zinasoma yuko wapi. Lakini ukirudi kwa Erasto Nyoni naye pia unamwangalia amekuwa hapati namba moja kwa moja kwenye kikosi cha timu ya Simba. Kwa hiyo ni wazi namba zimewaangusha wachezaji hao wawili wa Kongo kuitwa kwenye kikosi cha Etienne Ndayiragije, lakini sasa imekuwa ni faida zaidi kwa Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia na Abdallah Khairi Sebo kuitwa kwenye kikosi na Idi Mobi pia.
Haidi Mobi.
Uwepo wa chipukizi umemtaja hapo Dickson Job, lakini Israel Mwenda na David Bryson. Unajua David Bryson amesajiliwa kutoka Gwambina.
kwenda KMC Na Israel Mwenda kutoka Alliance kwenda KMC.
KMC.
Wamefika pale na wamechukua namba zao. Yani kama vile si wageni, wenye panga pangua ndo wamekamata zile mbavu kulia na kushoto. Hii inatoa ishara gani kwenye kikosi hiki cha timu ya taifa? Vijana wadogo chini ya umri wa miaka 21 moja kwa moja wameingia kwenye KMC, wamepata nafasi na kocha amewaita moja kwa moja, ndo tunawaandaa kwa ajili ya Shomari pamoja na Mohamed Hussein pengine.
Kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema hivyo, lakini najaribu kuangalia upande mwingine, upande wa mafunzo ambao wanatugea. Ukiangalia kesi ya David Bryson, unafahamu kwamba huyu sio mara ya kwanza kuitwa timu ya taifa. Tangu akiwa anacheza ligi daraja la kwanza akiwa na kikosi cha Gwambina, aliitwa kwenye kikosi kile cha kujiandaa na michuano ya CHAN. Kwa bahati mbaya hakikuendelea kwa sababu ya yale matatizo ya corona, kikosi kilivunjika pale, lakini hii ni mara ya pili mwalimu anamjumuisha.
Yakarudi wakina Mangalo ndo akabaki huko na corona.
Kwa hiyo hii hapa maana yake imekuwa faida kwa upande wake. Kwa hiyo picha ambayo inatupatia kwamba mwalimu Etienne alimwamini David Bryson tangu akiwa ligi daraja la kwanza, alikuwa anamfuatilia na alikuwa anaona uwezo wake ambao anao, lakini pia hata kwenye klabu ya KMC takwimu zake ni nzuri, kwa maana eneo la mwisho la ushambuliaji. Ni mchezaji ambaye tunapozungumzia fullback wa kisasa ni yule ambaye anacheza vizuri katika maeneo matatu. Eneo la kwanza la kujihami anacheza vipi? Of course anacheza vizuri sana. Eneo la pili ni eneo la katikati, tunasema concentration zone, nayo anachezaje? Na eneo la mwisho ni eneo la kuproduce into final third, yani katika eneo la mwisho una za kiukocha.
Hizo lugha za kiukocha lakini hizo.
Lakini kwa lugha ya Kiswahili eneo la mwisho ni ile robo tatu ya uwanja. Hapo unafanya nini wewe? Ndio fullback ya kisasa tunakuhitaji. Kwake yeye David Bryson amekuwa muhimu, amekuwa muhimili sana tangu akiwa yuko Gwambina, amekuwa na faida hapo, na unaweza kuona miongoni mwa wachezaji funguo wa timu ya Gwambina kupitia upande wa kushoto alikuwa ni yeye, lakini sasa hivi yuko na KMC ame assist goli moja ambalo alifunga Abdul Hilari katika mchezo dhidi ya Mbeya City, lakini pia amekuwa akitengeneza nafasi zaidi akitokea upande wa kushoto. Lakini kwa kesi ya Patrick Israel Mwenda ni mchezaji ambaye anatuonesha kwamba sasa hivi Watanzania tumekuwa vizuri sana katika uwekezaji. Mpira wa kisasa unawekezwa katika vijana. Na Israel Patrick Mwenda, kama kumbukumbu zetu ziko vizuri, alikuwa kwenye ile Serengeti Boys ya mwaka 2017
Alikuwepo, alikuwa anagombania namba yeye na Kibwana Shomari
na Kibwana Shomari. Sasa yule mchezaji ambaye alikuwa anacheza chini ya umri wa miaka 17 ya taifa, leo hii tunakuja kumlink au kumuunganisha, tunamkuta katika timu ya taifa ya Tanzania miaka mitatu baadaye.
miaka mitatu baadaye.
Na ukija kufuatilia hiyo unakuta leo wachezaji ambao walicheza zile fainali za AFCON chini ya umri wa miaka 17 ya mwaka 2017 ambayo ndio ilizalisha hawa ambao wako wanne kwenye kikosi hiki. Yeye Dickson Job, kuna Ali Msengi, lakini kuna na Kibabage Nixon.
Nixon Kibabage.
Hawa wachezaji wenzao ambao walicheza kwenye ile AFCON ndio nakuta kina Mohamed Kamara ambaye anacheza kwenye klabu ya Salzburg ya Australia, lakini pia timu ya taifa ya Mali anacheza kwenye kikosi cha kwanza cha timu ya taifa. Lakini pia fainali zake au fainali za kombe za dunia, yani baada ya kufanya sisi vibaya kwenye AFCON, kombe la dunia lake ndo zilileta hawa wachezaji wakina Jadon Sancho, wakina Callum Hudson-Odoi, England inachukua ubingwa. Ndio wachezaji ambao leo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya England wamekuwa tegemeo kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo hata na sisi pia tuna namna yetu ya kujivunia kwamba mazao yetu ya miaka ile mitatu nyuma ambao walikuwa kwenye chini ya umri wa miaka 17 tunayaona kwenye timu ya taifa ya Tanzania ya wakubwa.
Kwa kukuongezea tu pale kwenye kikosi ambacho kilikwenda Gabon kenye wachezaji 20, wachezaji 16 kwa nyakati tofauti wamecheza ligi kuu. 16. Haijawahi kutokea, yani weka kwenye rekodi zako hizo. Maana kuna watu wala watoto wako wapi, wala watoto wako wapi. Tukipata muda kwenye dakika 90 au hata hapa viwanjani, producer wangu Gift Macha tutaandaa na tutataja mmoja baada ya mwingine na mahali alipo, ndio utajua kwamba kile kikosi kilikuwa ni kikosi cha dhahabu kweli kweli. Salama Ngale, tunacheza na Burundi.
Naam.
Ni kipimo sahihi au tunahitaji mechi kubwa zaidi kuliko Burundi?
Kutokana na jambo ambalo limetokea kuhusiana na corona, kwanza kabisa ni sahihi kwa sababu Burundi tunajua wakati sisi tumesimama, kama ligi zimesimama ulimwenguni, wenyewe walikuwa wanaendelea. Ninafikiri kwa Afrika Mashariki ndio ilikuwa ndio nchi ya mwisho kusimamisha matukio ya kimichezo, lakini baadaye wakaja wakafungulia na maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo kutokana na janga la corona, kwanza kabisa Tanzania ni sawa, lakini laiti kama ingekuwa tuna wakati mwingine ama tungekuwa bila corona, basi ningesema ilikuwa ipo haja kutafuta opponent mwingine, kwa sababu tayari Burundi ishakutana naye mara kadhaa na tushajua labda Tukipima naye msuli tunafika katika eneo gani. Ukiangalia kwa numbers tumekutana naye zaidi ya mara kama 18 20 hivi. Kwa hiyo kwenye hilo tunaona sisi Tanzania tumeshinda mara nyingi kama mara 12. Lakini angalia wao wakicheza na sisi wanapata impact gani. Kwa hiyo sisi tunaonekana kwa bora zaidi katika uso wao. Kwa hiyo kwa hali ilivyo kutokana na corona ni sawa, lakini kama isingekuwa corona basi naamini tungeweza kutafuta opponent mwingine kucheza naye mchezo wa kirafiki kutokana na hali halisi ilivyo. Na watu wengi watakuwa wanakumbuka mechi ya mwisho ambayo tulicheza na Burundi tuliweza kupata ushindi. Kwa hiyo naamini pia hata Jumapili haitoweza kutusumbua sana kupata matokeo katika huu mchezo ambao tunakwenda kucheza.
Tunacheza na Burundi Ghalib, lakini baada ya Burundi tunakutana na Tunisia. Unaona inatujenga vipi mechi ya Burundi kwenda kupambana na Tunisia kwao?
Kimsingi mchezo wa Burundi ni wa kirafiki na mchezo wa kirafiki tafsiri yake unaangalia namna gani ambavyo kikosi chenu kinacheza, kwa sababu wachezaji hawa wametoka katika vilabu mbalimbali na muda mrefu kweli hawajacheza kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo wamekaa kwenye mazoezi ya kipindi cha muda mfupi, lakini wanaelekea kwenye mchezo wa kirafiki, mchezo ambao mwalimu sasa anaenda kufanya evaluation, tathmini ya kikosi chake kwamba kikosi kipo katika mazingira gani, mchezaji gani bado ana uwezo ule ule ambao nilikuwa na utarajia, lakini pia mchezaji gani ambaye amepungua. Kwa hiyo hiyo ina maana kubwa sana kwenye mchezo wa kirafiki. Lakini ukija kuangalia ugumu labda wa mchezo unakuja wapi? Unakuja kutokana na uhitaji wa mchezo husika. Siangalii sana Tanzania, Burundi kucheza na Tanzania kwa sababu sisi tuko nyumbani, inawezekana ikawa advantage kubwa, lakini tutakumbuka huo mchezo ambao tuliwatoa hawa Warundi ni mchezo huo ambao upo kwenye video hapo, kwa maana ya kufuzu kwenda katika makundi ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2022 nchini Qatar. Huu mchezo ulimalizika kwa sare ya goli 1-1, lakini mchezo mwingine pia ambao tulicheza kule kwao Bujumbura ulienda kwa sare pia goli 1-1.
Nilikuwepo
Ya, sasa utakuwa shahidi mzuri zaidi.
kabisa.
Lakini tafsiri yake ni nini? Tuliwafunga katika mikwaju ya penalty, lakini ndani ya dakika 90 mchezo ulikuwa mgumu kwa pande zote mbili. Burundi wamekuwa sasa hivi wanafanya vizuri dhidi yetu, kwa maana kucheza michezo yote miwili na wanaenda sare. Utakumbuka hata hizo takwimu ambazo Salama amezizungumza hapa, kwa maana kuwafunga sana Burundi takriban mara 12 katika mara 20. Tulikuwa tunafunga sana kipindi kile chini ya genocide, yani mauaji ya kimbali yale. Tulikuwa tunafanya vizuri sana dhidi yao, lakini baadaye sasa timu inaendelea kuimprove, inafanya vizuri zaidi. Na kitu ambacho nakiangalia, Burundi wanahitaji nini katika mchezo wetu? Burundi kama sisi wote tunahitaji kwenda kucheza katika michuano ya AFCON, kwa maana ya kucheza michuano ya kufuzu, michezo ya kufuzu. Sisi tunaenda kucheza na Tunisia, Burundi anaenda kucheza na Mauritania. Michezo miwili ya kwanza yote amepoteza dhidi ya Central Africa, lakini mchezo mwingine alicheza na Morocco kwenye kundi lao, kundi E. Na sisi tumecheza michezo yetu kwa maana dhidi ya Guinea Bissau, lakini pia Guinea Equator, lakini tukaenda kucheza pia mchezo mwingine dhidi ya Libya, si ndio?
Ngine
Tunaenda kucheza na Tunisia michezo miwili, kwa sababu sasa hivi unacheza double game. Mchezo wa kwanza, lakini baadaye tutaenda ya 13 kwa 17, kwa maana michezo miwili.
Tarehe 13 kwa 17.
Mchezo huu wa kirafiki unamfanya mwalimu aangalie tathmini kwamba eneo gani la kuboresha kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Tunisia. Kwa hiyo Tunisia ni timu kubwa na leo hii imecheza mchezo wao wa kirafiki, na mpaka mara ya mwisho kabla ya kuja hapa nilikuwa nimeangalia matokeo, walikuwa wanaongoza mabao mawili, walifunga Sudani. Kwa hiyo tafsiri yake
Sasa unajua mzungu kasaidia. Ehe, endelea, mimi nacheki hapa.
kabisa. Kwa hiyo kimsingi unaona Tunisia ni wameshapata kipimo wenzetu na kipimo chao tayari kimeshakubali kwa maana ya ushindi, lakini na sisi kipimo chetu ni hiki kwa maana ya dhidi ya Burundi, na kama tutashinda tafsiri yake tutazidi kuwa na ile hali ya kujiamini kuelekea katika huo mchezo dhidi ya Tunisia. Tunisia sio mpinzani dhaifu.
Nikupe matokeo tu, mechi hiyo imeisha Tunisia na Sudani. Tunisia ameshinda 3-0.
3-0. Naona ni kipimo, manake wao wenzetu tayari wameshapata matokeo ya ushindi, kwa hiyo imewatengenezea ile hali ya kujiamini, na sisi sasa tunatafuta hali ya kujiamini. Kama tutapoteza huu mchezo, inawezekana sasa wachezaji wakaanza kuingia na wasiwasi, au mwalimu pia na mashabiki kwa maana wa Tanzania wakaingia na wasiwasi kwamba inawezekana tusiende kufanya vizuri katika mchezo huo, lakini kama tutashinda hapa, tafsiri yake kwamba tunaingia kwenye mchezo huo tukiwa tuna hali nzuri ya kujiamini kuelekea katika mchezo dhidi ya Tunisia.
Burundi bana, niwaambie tu Ngale pamoja na Ghalibu Mzinga mara zote wamekuwa wanatutangulia sana kutufunga. Sijajua kama ndo timing ya kuhakikisha tunapata ushindi, labda masharti kidogo kwamba atangulieni kidogo.
Kwa hiyo na hii tuombee hivyo.
Sasa sijajua mechi ya Jumapili kama tutaacha watangulie tena Wakina Blaze, unajua bana Blaze kaitwa
Yeah.
Blaise Bigirimana na Nzinga
Blaze
Nziga
Masabo.
kaitwa, lakini Steven kama nadhani hao ndo wageni wageni kwenye kikosi hicho.
Masabo kaitwa.
Kikosi cha Burundi, tuanzie hapa kwa Gali afu tutaenda kwa Salama Ngale.
Yeah.
Kikosi cha Burundi ambacho kimekuja na wachezaji hao 20 kwa namna ulivyokiona wewe, tathmini yako.
20. Kikosi chao ni kizuri na ukikiangalia kwa haraka haraka, ukiacha hizo takwimu ambazo sisi zinatubeba, unaweza kusema kwamba Burundi wana timu nzuri kuliko Tanzania. Lakini sisi tuna takwimu nzuri dhidi yao, lakini tuna faida pia ya kucheza nyumbani. Hiyo inaweza ikatubeba. Na kwenye kikosi chao kuna kwanza mabadiliko yameanza kwenye benchi la ufundi lenyewe, ambao sasa hivi kuna mwalimu mpya Jimmy Ndaizie ambaye kimsingi amechukua nafasi ya mwalimu Olivier Niyungeko ambaye ndo aliwafanya wafuzu ile michuano ya AFCON kwa mwaka uliopita kwa maana 2019. Hajaondoka moja kwa moja, ila ofisa habari wa shirikisho la soka la Burundi amesema ana shughuli za kifamilia. Kwa hiyo kwenye mchezo huu amekuja huyu mwalimu msaidizi, lakini ni mwalimu ambaye tunafahamu kwamba amefanya vizuri msimu uliopita akiwa na klabu ya Lemese Jangos alichukua ubingwa wa Burundi. Kwa hiyo sio mwalimu rahisi, na bahati nzuri anaenda kukutana na kipimo kingine kwa maana ya mwalimu Etienne ambaye ni Mrundi mwenzake. Kikosi kama kikosi kina wachezaji takriban 9 wazawa, yani kwenye kikosi chao, lakini wachezaji waliobakia kwa maana ya 11 wote wanatoka mataifa ya nje. Hapo maana yake unazungumzia hata Tanzania tunafahamu wana wachezaji wao hapa na ni wazuri, kuanzia Jonathan Nahimana tunafahamu ubora wake, sisi ni mashahidi. Bigirimana Blaise ndo mfungaji wa magoli pekee na Mungu msimu huu. Alkadhalika Nzinga Masabo Steve, na ni wachezaji ambao kwenye kombe la shirikisho Afrika watakuwepo, lakini pia wanasaidia Berahino ambaye anatoka barani Ulaya. Berahino inawezekana akawa sio mchezaji muhimu sana kwenye kikosi chao kwa sababu ya takwimu. Yaani amekuwa hana takwimu nzuri anapocheza kwenye timu ya taifa ya Burundi, na kwenye michezo 12 ambayo ameitumikia timu yake ya taifa amefunga goli moja pekee. Mchezaji hatari zaidi ni Abdurazak Fiston ambaye anacheza katika klabu ya NP ya nchini Misri na ndo mfungaji bora wa muda wote, na mwenyewe pia amekuja. Alkadhalika wana Cedric Amis ambaye kwa sasa yuko Saudi Arabia, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana na timu ya taifa ya Burundi. Federico Nsabiyumva ambaye ni nahodha wa klabu ya Chippa United ya Afrika Kusini. Kwa hiyo wachezaji 11 ambao wanacheza nje ya taifa la Burundi na ni ligi ambazo zina ushindani. Tafsiri yake kwamba Burundi wana kikosi bora, kikosi ambacho kinaweza kikapata matokeo popote. Ukizingatia ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati, mpira hatujatofautiana sana, tunafanana. Kwa hiyo sio timu ya kuidharau, ni timu bora, ni timu ambayo ina kikosi cha wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kufanya lolote katika dakika 90 za mchezo.
Ngale.
Ukitazama Burundi ya mechi iliyopita ni tofauti mkubwa sana na Burundi hii ambayo tunakucheza nao Jumapili, kwa sababu eneo kwanza la mwanzoni kabisa kuitwa kwa Bigirimana Blaise, lakini pia uwepo wa Nziga Masabo. Tumezoea kumuona Jonathan Nahimana akiitwa, lakini unajiuliza swali la msingi kwamba labda kwenye mechi ya Jumapili atapata nafasi ya kuanza. Namba zinamwangusha kwa sababu alivyokuwa KMC alimekimbia kivuli cha
Rahim Sheikh.
Rahim Sheikh, lakini amekimbia kivuli cha mkongwe Juma Kaseja.
Juma
Ameenda Namungo, amecheza mechi moja tu. Maana kama walikuwa wanamfuatilia itakuwa ni ngumu sana pengine kumwanzisha yeye kucheza moja kwa moja. Ijapokuwa sema goalkeeping mara nyingi imekuwa haitazamwi kwa engo hiyo kama mchezaji wa ndani. Lakini natarajia pia kuona mabadiliko ya kikosi chao, kwa maana kwenye kuanza hawa kina Bigirimana na Nziga Masabo kuwaona wakicheza kwa mara ya kwanza katika ligi ya Tanzania wakiwa na uzo wa timu ya taifa Burundi, kutokana na aina ya ubora ambao umeonyesha katika ligi yetu, na hii inawapelekea pia ujumbe kwamba Burundi, Tanzania kuna ligi bora, ndio maana wachezaji wenu tumewaita kutoka Tanzania. Lakini mbali na hivyo, kuna kuja ukiangalia kikosi chao, wakati unamwangalia Saido Berahino, yupo Cedric Hamis, mchezaji ambaye alitusumbua sana katika mechi ambazo zilipita kama Tanzania, lakini kwenye hizi mechi ama kwenye mechi ya kirafiki kama hiyo, natarajia kuona pia mwalimu akileta mabadiliko, maingizo ya wachezaji wengine kuelekea katika mchezo husika. Lakini ukirudi kutazama pia Burundi the way ambavyo wanacheza, unakuja kuona ni watu ambao pia hawapendi kutumia nguvu kubwa sana. Yaani wanacheza kwa nafasi, mpira ambao unaonekana, pasi zinaonekana, sio kama baadhi ya mataifa mengine kwamba labda tutapaki basi alafu mwingine atakuja, na haiwezi kuwa hivyo. Na kwenye hilo walimu wa timu zote mbili, kwa maana mwalimu wa timu ya taifa Tanzania na mwalimu wa timu ya taifa ya Burundi, wana aina ya mchezo ambao unafanana. Tunamfahamu Etienne ni mtu ambaye anapenda vijana wacheze kutokana na nafasi, sio wacheze kutokana na ama kutumia nguvu. Kwa hiyo kwenye hilo naweza nikasema tunaweza kushuhudia ubora mkubwa sana, mpira wenye pasi nyingi, lakini pia Kama ni magoli basi itakuwa magoli ya kuvutia kweli kweli kutokana na kikosi cha ubora, kikosi cha timu ya taifa ya Burundi na kikosi cha Tanzania ambacho tunacho. Ila hofu ni kwamba pressure tunasema. Wakati Mzinga anawazungumzia mabeki wa pembeni David Bryson na Israel Mwenda, akili yangu ikawa imefikiria na kuwaza kwa haraka sana kuhusiana na pressure. Unajua kucheza KMC ni tofauti na kucheza Yanga na Simba. Yaani namna ambavyo unaibebelea pressure. Kwa sababu hii mechi ina pressure kubwa sana. Naamini mwalimu amechukua vijana pengine pia kuangalia kwenye qualifying za CHAN tutakwenda kufanya nini. Kwa hiyo kwenye hii mechi itakuwa pia kipimo kwa hawa vijana wetu akina Dick Job, akina David, kuelekea kutazama namna gani ambavyo wanaweza kucheza kuelekea mechi zenye pressure kubwa ambazo timu ya taifa itakuwa inahitaji kupata matokeo.
Ni kuambia tu kama ulikuwa ufahamu, kuna watu wanafikiri labda ligi yetu ni ya mchezo mchezo hivi. Nikwambie si ya mchezo mchezo, na ushahidi upo wazi na nautoa hadharani. Katika nchi ambazo tumepakana nazo katika ile mipaka ya kawaida, acha ya maji, mipaka tu ya kawaida, basi ni nchi ya Malawi tu ndo hawana mchezaji hapa ambaye yuko timu ya taifa. Sasa tuanzie Kenya, maana tumepakana nao kaskazini. Kenya unajua pale wachezaji kadhaa wanacheza ligi ya kwetu wameitwa, na leo walikuwa na mchezo na Zambia eh?
Na wameshinda
Na Zambia mpaka naacha tayari Zambia ameshachezea 2-2.
2-1. Walipata moja.
Wameshinda, walipata goli moja eh. Wakina Onyango hatari babu.
Hatari. Hatari na nusu.
Onyango mshikaji wangu sana ule Onyango. Watu wasema nimefanana naye. Sasa sijui kama kuna ukweli lakini ndio hiyo.
Huwezi kufanana na Onyango.
Ala.
Huwezi kufanana.
Kwa sababu yeye beki mimi nacheza forward. Lakini nchi nyingine ambayo tumepakana nayo ni Uganda. Tuna wachezaji wanacheza timu ya taifa ya Uganda wako hapa. Ukitoka pale bwana unakuja Rwanda. Wameitwa watatu. Ali Niyonzima, Haruna Niyonzima na Meddie Kagere. Ukishuka unakuja Burundi wameitwa watatu. Sijui unanielewa vizuri bwana.
Nakuelewa?
Ukiteremka kidogo unaiondoa Malawi kwa sababu nimeshasema yenyewe ndo hamna.
Yeah.
Ukija Zambia wameitwa watatu.
Sawa.
Wajapo sijui wamechelewa ndege imeenda imerudi.
Bado kuna chini hapo tena. Chini ya Mtwara.
Ndo nakuja.
Au unakuja?
Ndo nakuja. Ukitoka Zambia ukija hapa bwana kuna Msumbiji.
Msumbiji.
Ameitwa.
Ameitwa.
Ni yeye.
Ameitwa ndio.
Ameitwa
Nafikiri pia Pascal ni mara ya kwanza kwa mchezaji wa Msumbiji kucheza hapa nyumbani
Kuitwa na kuitwa timu na yuko kwenye kikosi cha timu ya taifa.
cha timu ya taifa. Hata na Angola ni mara ya kwanza kuwa na mchezaji ambaye anacheza Tanzania.
Anacheza ligi ya Tanzania.
Sema jamaa naye kama vile
Na kwa kuongezea ushahidi mwingine kwenye nchi zaidi ya 50 barani Afrika. Yani zaidi ya 50, Tanzania ligi yake ni namba 13. Yani tuko nafasi ya 13. Kwa hiyo sio ligi ya mchezo mchezo ujue. Lakini pia ndo ligi kama sio ya pili ya tatu kwa kuonyeshwa mechi zake nyingi kwenye televisheni.
Kabisa kabisa.
Kwa ligi gani? Oh, ratiba sisi. Tulia wewe, tuko vizuri. Usitutingishe. Tutakuletea shida kidogo. Bana, tubaki hapa hapa Burundi kwanza na timu ya taifa. Kumekuwa na kawaida ya Watanzania kwamba kwa nini hajaitwa fulani, kwa nini hajaitwa fulani, kwa nini kaitwa fulani asiitwe fulani. Wewe kwenye kikosi hiki unadhani nani amekosekana? Kwamba sawa kikosi kizuri ila fulani, tunaanzia pale kwenye lakini kwenda mbele.
Sawa. Wachezaji wengi ambao binafsi nilikuwa naona wanafanya vizuri wameitwa kwanza. Lakini mchezaji ambaye sijamuona na nilitamani kuona akiitwa ni wawili.
Naam.
Kwanza ni Abdi Banda. Abdi Banda uzoefu wake ni mkubwa sana, anacheza ligi ambayo ina ushindani wa hali ya juu. Na timu yake imefanya vizuri kwenye Highlanders kwenye ligi ya Afrika Kusini.
Highlanders, eh?
Kwa hiyo nilitarajia pia kumuona na navutiwa pia na aina yake ya uchezaji, ingawaje namheshimu mwalimu kwa sababu yeye ndo anafahamu zaidi kwa masuala ya kiufundi, lakini pia mchezaji mwingine ni wa hapa hapa nyumbani.
Wa hapa hapa.
Kuna mchezaji mmoja inawezekana tusikubaliane, yani nisikubaliane na Watanzania wote, lakini of course ambaye nimeona hajaitwa ni Hassan Kabunda.
Mimi nasema wewe.
Hassan Kabunda wa KMC, miongoni mwa wachezaji ambao msimu huu wameanza vizuri sana kwa michezo hii mitano, mizunguko hii mitano wamefanya vizuri sana, ni pamoja na Hassan Kabunda.
Ndio.
Amefunga magoli mawili na ameassist pia goli moja. Lakini ukiacha tu takwimu hizo, akiwa ndani ya uwanja, namna ambavyo amekuwa msaada katika timu, nafikiri angekuwa kwenye timu ya taifa ingeongeza kitu zaidi. Lakini kuna mchezaji mwingine sasa ambaye nasema inawezekana Watanzania watatu ambaye kimsingi huyu sikutaka kumweka kwa sababu inawezekana Watanzania wote wasikubaliane na mimi.
Watatu huyo. Usikubali, sio lazima ukubaliane kwa watu wakubaliane na wewe. Wewe mtaje tu.
Anaitwa Ali Salum Ali.
Huyu ni kiungo wa ushambuliaji wa Coastal Union na ndio nahodha.
No, ndo kapteni anacheza na Mtenje Albano pale katikati.
Nafikiri na Mtenje Albano, Mtenje anacheza chini, yule jamaa anacheza juu. Yani inawezekana ikawa homework pia ya kumwangalia, yani Watanzania wamfuatilie huyo, wamwangalie
Wamcheki mechi ya Azam na Coastal Union.
Azam na Coastal Union, ya wamwangalie kabisa kabisa.
Waone shughuli yake, lakini pia waingie kwenye mechi ya Yanga wamwangalie. Mimi nimekuelewa.
Ya, yani hayuko mbali sana, yani basi tu, lakini hayuko mbali sana na Clatous Chota Chama uwezo wake.
Tatizo linakuwa nyota. Salama Ngale.
Tatizo?
Nyota eh?
Hofia ama mimi mtu ambaye ningetamani kumuona au kwa nini nimejaribu kuwaza kidogo sijamuona kwenye kikosi ni eneo la ulinzi, Yasini Mustafa.
Yasin Mustafa.
Ya, wakati ninazungumza mwanzo nikasema tatizo ni pressure. Na Yasini ukimwangalia alianza kucheza Ndanda akafanya vizuri, akahamia Polisi, akafanya vizuri, amekwenda Yanga, ameweza kuhandle pressure.
Polisi.
Japokuwa tunasema wakati mwingine namba za kutoa assist inaweza ikamsababisha mtu akashuka, lakini kwa Yasini kwangu mimi kwenye kuhandle pressure naamini angeweza ama anaweza kuhandle pressure kutokana na kucheza mechi 5 ndani ya kikosi cha Yanga, tena anaanza mara zote na uone akikomiti makosa ya namna yote. Lakini kwa nini pia Yasini? Upande ambao Yasini anacheza ndio upande ambao Mohamed Hussein Tshabalala anacheza. Maana yake unatarajia kumuona mtu ambaye anakwenda kumsumbua Mohamed Hussein, wewe hutocheza. Yani mpaka ucheza lazima mimi niwe na matatizo yoyote yale. Kwa hiyo kuwepo wa David Bryson unamwangalia na uwezo ambao Mohamed Hussein ameendelea kuonyesha mara kwa mara. Yani ni wazi kabisa kikosi kitu lazima akili yako ya kwanza Mohamed Hussein. Lakini ungekuwepo Mohamed Hussein na Yasini Mustafa angesema kwa namna ambavyo wameweza kuhandle pressure, unaona kabisa kwamba pengine angeweza kumsumbua hata kwa kufikiria. Lakini mbali na hivyo nimefurahia kumuona Said Hamis Ndemla.
Ala.
Mimi nimefurahia kumuona kwa sababu ni kijana ambaye watu wanasema ama tulikuwa tunasema na vitu vingi sana lakini anashindwa kuonyesha kwa wakati. Na ameweza kumimpress mwalimu kwa maana ya kumshawishi mwalimu Sven, akampa nafasi akacheza na Etienne pia akamuona kama ni sehemu ya kwenda kuongeza mashambulizi. Kwa hiyo ni sehemu hizo mbili. Kwa sababu ukitoa sababu ya Isra Mwenda kuitwa kama aliitwa kwenye kikosi under 17, hata Kibwana pia alikuwepo kwenye hayo maeneo, na Kibwana alicheza timu ambayo ina pressure kubwa kuliko hata Bryson, kuliko hata Isa aliyocheza, kwa sababu ya Mtibwa ni klabu ambayo tunasema inahitaji kupata matokeo zaidi kuliko ya.
Israel. Zaidi kuliko Alliance.
Kwa hiyo
Sio kwamba Alliance hawapendi, lakini sio moja zile timu kongwe.
Takwimu Kibwana takwimu.
takwimu.
Haya, ni maoni yao. Sasa usianze kuhukumu, maana shida siku hizi bana, watu wamepunguza kuwa wacha Mungu, wamekuwa wachambuzi. Hao ni maoni ya watu, na wewe una maoni yako pia.
Ndugu mchambuzi.
Kuna mtu wako ulitamani pengine ungemuona, lakini kwa bahati mbaya hajaitwa. Lakini kwa hao waliopo, basi tukutane siku ya Jumapili mapema tu, tunakutana uwanjani pale, ikiwezekana saa 7 saa 8 tuwe ndani. Umekuja saa ngapi kutoka wapi, inategemea na sehemu ambayo unaishi. Saa 8 tuwe ndani pale, saa 9 wachezaji wakiingia kwenye warm up, wewe tayari umeshafika. Saa 10 tuweze kuwashangilia na kuwapa moyo, ukijua kabisa mtihani mgumu unakuja dhidi ya Tunisia. Mechi mbili mfululizo ndani ya wiki moja, shughuli sio ndogo. Tuende kwenye mapumziko mafupi, alafu tutarejea hapa kwa ajili ya kuangalia sasa mechi za kirafiki za Simba, Yanga na Azam, vipi, zina faida gani, kwa nini wanacheza katikati ya ligi? Tutarejea. Na tumerejea tena kwenye Viwanjani ambao tunakutana hapa kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 3:30 za usiku, tunakaa hapa mpaka kwenye 4:30 hivi, na marejeo ni siku ile ya Jumamosi mara baada ya kurasa za mwisho. Tunakuwepo tena hapa kwa ajili ya kipindi cha marejeo, lakini leo tuko live muda huu na tuingie sasa kwenye mechi za kirafiki za vilabu, na kidogo tu kuna mechi imechezwa leo muda mchache kabla tujaingia hapa ndo mechi ilikuwa ikimalizika. Mechi kati ya Yanga dhidi ya Mwadui, lakini ni mechi ya kirafiki, Yanga akipata goli 1-0. Maana mechi imechezwa leo na muda si mrefu, kwa hiyo hatutaiongelea sana, kidogo tu idadavue. Ghalibu Mzinga, Yanga wanakwenda kucheza mechi, kocha mkuu hakuna, zinawasaidia kweli? Maana kama zinawajenga alafu kocha akaja na mfumo tofauti na friend mechi walizocheza.
Kwa jenga kimbinu ina faida, lakini hayupo, ila kocha ambaye yupo sasa hivi haimaanishi kwamba asiweke mbinu zake.
Sasa mbinu ambazo kocha hayupo.
Yaani haimaanishi kwamba Mwambusi sasa hivi anakaa na Yanga mazoezini kwa ajili ya kuwakimbiza tu na kuwatafutia fitness. Hapana. Kuna mbinu ambazo anaapa, alafu mwalimu akija anampa ABC report kwamba ripoti yangu mimi ni hii, hao wamecheza kwenye mazoezi hapa baada ya mwalimu mkuu kuondoka, tumekaa katika mfumo huu, tumecheza hivi, huyu ana udhaifu huu, huyu ana udhaifu huu, uimara uko hapa. Kwa hiyo mwalimu sasa anayekuja Ndio anaangalia sasa kutokana na ile ripoti ya mwalimu yeye aanzie wapi. Anaweza kapitia kwenye misingi ile ambayo mwalimu Mwambusi alikuwa nayo au akaanza misingi yake upya. Kwa hiyo haimaanishi kwamba hawachezi katika mbinu fulani, na hata katika mchezo huu wa kirafiki sio kama Yanga alikuwa anacheza cheza tu. Walikuwa wanacheza kutokana na vile ambavyo benchi la ufundi ambalo halina mwalimu mkuu sasa hivi limewapa kitu gani, ndio kitu ambacho wamekifanya katika mchezo. Lakini pia unaweza mbinu siziangalie sana katika mchezo wa namna hii.
Faida pengine zinasaidia nini katikati ya ligi?
Faida katikati ya ligi, kuna Yanga wana kikosi kipana sana, na unakuta asilimia kubwa ya mechi hizi za kirafiki mara nyingi na kwa timu yenye kikosi kipana au timu ambayo haipati, kuna kitu hawajakipata katika matokeo yao ambayo wanayapata katika michezo ya ligi. Kwa hiyo kuna kitu wanakitafuta. Mfano Mbeya City juzi wamecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Njombe Mji.
Ndio.
Kwa nini mchezo wa kirafiki kwa Mbeya City? Kwa sababu Mbeya City katika ligi wamecheza michezo mitano bila ushindi. Wamepata sare moja tu dhidi ya Tanzania Prison. Kwa hiyo mwalimu ameona katika ligi kuu kumesha kuwa na changamoto. Anatafuta timu ambayo anaweza akapata magoli, yani timu rahisi ambayo anaweza kupata magoli. Akaitafuta Njombe Mji ya ligi daraja la kwanza na amebahatika kupata magoli. Wameshinda magoli 3-1. Tafsiri yake kuna hali ya kujiamini ambayo amewatengenezea wachezaji kwamba tunaweza tukafunga hivi, basi tuchukue hizi mbinu tuende nazo katika ligi kuu tukaangalia namna ya kufunga. Lakini ukija kwa Yanga na vilabu vingine ambavyo vinacheza mechi za kirafiki katikati, kikosi chao ni kipana. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi hawapati hizi mechi za kiushindani. Wanacheza mazoezi, wanaweza kagawanyika huku 11 na 11, lakini zinaendelea kuwa mechi za mazoezi ambazo kimsingi unaangalia zaidi mbinu katika michezo hiyo. Lakini unapokuja michezo ya kirafiki kama hii, tafsiri yake wale wachezaji ambao hawapati nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza unawatafutia mechi zao ambazo mlengo mkuu ni kutafuta ule msawazo wa utimamu, kiasi kwamba itakapotokea siku kuna mchezaji fulani ambaye tumezoea kumuona kwenye kikosi cha kwanza ana kesi yoyote ile, basi ukimchukua mwingine ambaye yuko kwenye wachezaji wa akiba au reserve, ukimweka pale anaweza kaperform kwenye level inayofanana na yule ambaye hakuwepo. Kwa hiyo ina faida hiyo. Lakini faida ya pili ni masuala ya kifedha, ya kiuchumi ya klabu inanyanyua pia, ni miongoni mwa maeneo ambayo klabu inapata pato lake humo ndani, yoyote itakayopatikana, hata ikipatikana 500,000 itasaidia kwenye baadhi ya vitu haukuwa nayo, itakusaidia kwenye mambo ya usafiri, alkadhalika labda masuala ya kulala, accommodation hizo, lakini na mambo mengine, sometimes mishahara pia unaweza kudonoa hapo ukalipa baadhi ya wachezaji.
Haukuwa nayo.
Kwa hiyo ina faida kwa pande hizo mbili,
Huyo ni Ghalibu Mzinga, yeye akielezea kidogo. Najua amesomea kidogo. Ni cheti cha kinaitwa nini ile ngazi ya kwanza? Intermediate.
Cheti ya awali, ngazi ya awali, coaching preliminary kwa Kiingereza.
Ngazi ya preliminary. Baada ya hapo,
Inabidi niende intermediate, inabidi niende lesson nyingine,
baada ya intermediate ndo unapanda ngazi.
unapanda juu mpaka nifikie ile class ya ATN, ndio mipango yangu.
Okay. Kwani tena na class gani?
Ana klasi ya juu, diploma sijajua ni ipi, lakini ana level fulani, itakavyokuwa lazima nifikie klasi yake.
Wewe itakavyokuwa lazima umfikie ndo. Ni uzuri pia ukipata, unajua uchambuzi bana, kidogo usome na ukocha. Mara sivyo utaanza kutuambia sijui fullback zote zinapanda, mnapiga square pass, short pieces sijui. Lazima kidogo uwe na taaluma ya kidogo ya ukocha. Ndio maana Ghalibu Mzinga anasomea ukocha, Ali Kamwe anasomea ukocha, ngazi za awali.
Na salama pia.
Salama pia ameanza eh?
Nimemaliza.
Ila hajapata cheti.
Nimemaliza bwana.
Umemaliza eh?
Cheti hajapata.
Nimemaliza juzi.
Preliminary.
Yeah.
Kwa hiyo siko na watu fullback zinapanda na kushuka. Kama alivyosema Kabombe, tuko na watu makini.
Unajua
Hapo kwenye friendly match za vilabu.
kwenye friendly match. Kwa sababu umeanza kugusia kwenye masuala ya ukocha, unaambiwa timu zinapokwenda kucheza, wale wachezaji wa akiba, mwalimu unashauriwa kila mara baada aidha dakika 10 mpaka 15 wachezaji kwenye benchi wasimame wote waende wakafanye warm up, yani waende wakapashe mwili moto. Hii inasaidia pia kupunguza injuries kwa wachezaji, kwa maana majeraha kupungua, lakini pia atakapokuwa anaingia uwanjani awe ni mtu ambaye mwili wake uko tayari kucheza.
Ala.
Sasa ukiangalia kwenye vikosi vya pengine labda Simba, Yanga, Azam FC wana wachezaji wengi. Kwa mfano ukianza kufanya idadi hapa, leo tumemwona Waziri Junior anacheza kwa upande wa Yanga. Sasa kumbe Waziri alikuwepo, tena yuko Yanga. Mtu alisahau kwa sababu mwenda katika wachezaji wa akiba. Lakini ukirudi kwa mfano kwa upande wa Azam FC, Awesu usajili mpya anapata muda wapi? Kwenye mechi za kirafiki kama hizi ndio mwalimu anapata kumuona, kumfikiria kwamba pengine licha yeye kuhitaji kupata game time ya kutosha, lakini anaweza kumpunguzia kupata majeraha kwenye hizo mechi zingine. Lakini ukiangalia Yanga bado kuna kitu ambacho inahitaji kupata zaidi kwa wachezaji, kwa sababu mechi imemalizika, Pengine mashabiki wanasema ni ushindi, ushindi ni ushindi tu, ila kiufundi labda mwalimu alichokuwa anakihitaji kama amekipata ni sawa, lakini kwa the way ambavyo timu imecheza unaona kuna kitu ambacho wachezaji wengi ambao wako Yanga wapati game time, kuna kitu ambacho wanakosa,
Hivi nani kapiga assist leo?
Carlinhos.
Sasa siku asipocheza maana naona assist nyingi zinatoka kwake siku hizi.
Na ndio maana wamemsajili.
na ndio maana wamemchukua pia.
Ndio maana wamemsajili.
Sasa kirafiki inabidi upate mwingine ili siku yake akikosekana acheze.
Ndio maana nakwambia unavyoitisha kikosi lazima uwe na chaguo lingine, ama uchezeshe wale watu ambao mara nyingi wapi nafasi zaidi, hasa kwa kipindi hiki.
Nilimsikia Mboto Haji anasema wataongea na TFF utani, lakini kwamba wataongea na TFF wataweka kiti, yeye kazi yake anakaa achezi, Yanga wanacheza 10 uwanjani, ikitokea faulu au kona anaenda kupiga, akimaliza
Muda akipiga kona anakwenda.
Basketball.
anarudi anakaa nje kwamba ndo shughuli zake. Hiyo ni kwa upande wa Yanga. Azam, maana najua Azam watacheza kesho Jumamosi na timu ya Mafunzo, alafu Jumatatu watacheza na Fountain Gate. Na wao kwa michezo hiyo pengine, maana wanacheza Jumatatu alafu tarehe 15 siku tatu baadaye wanacheza mechi ya ligi na Mwadui, ambao Mwadui tayari ameshauzoea sasa, maana amecheza na Yanga kwenye uwanja ule ule wa Chamazi.
Na hata mchezo huo pia kwa Azam sitarajii kuona kikosi cha kwanza cha Azam FC kikicheza hapo. Kama watacheza basi labda wataingia katika kipindi cha pili, yani dakika unawapa dakika 15 mpaka 10 kwa ajili ya kwenda kuwaweka tu katika msawazo fulani, lakini haina maana kubwa sana kwa kikosi chao kuanza. Miongoni mwa timu ambazo msimu huu zimefanya sajili za wachezaji wengi, lakini ni wachezaji ambao wana ubora ni pamoja na Azam FC. Unaona hata kinachopelekea Azam FC wafanye vizuri katika mechi zao inachagizwa wachezaji kupambana, kwa sababu wachezaji ambao wako nje wamekuwa wanafanya vizuri, wamekuwa wana ubora ambao wanawachagiza hawa wachezaji ambao wako ndani wajitume zaidi. Kuna baadhi ya wachezaji ambao leo hii ukiangalia Azam FC kwenye idara yao ya ulinzi, unaona Abdalla Khairi Sebo amekuwa mchezaji wa kuaminika katika safu hiyo, anacheza yeye pamoja na Yakubu Mohamed. Wakati kabla Yakubu hajaja kutoka Ghana alikuwa anacheza Aggrey Morris ambaye ni nahodha pia kwenye kikosi hiko.
Nakumbuka Yakubu hayupo eh? Ameenda Uturuki.
Yakubu hayupo. Sasa hivi ameenda Uturuki. Kwa hiyo manake Aggrey atarudi.
So Uturuki kwamba amesajiliwa, timu ya taifa imeweka kambi kule.
Na
Tuweke vizuri hiyo kidogo, maana watu wasije wakamka nalo asubuhi.
wanacheza leo saa 1. Wamecheza leo saa 1.
Ala.
Na sijafahamu matokeo yao, lakini wamecheza na Ghana.
Mzungu adanganyi, uendelea eh?
Wamecheza na Mali. Wamecheza na Mali, Mali ambayo wenyewe walikuwa na kesi yao ya COVID-19 kwa wachezaji wanne, ilipotiwa hivyo, lakini kimsingi mchezo wao walifanyika.
Do.
Sasa hii Azam, kwa hiyo tafsiri yake baadhi ya maingizo ambayo wameingia
Nikupe habari Ghana wamepigwa 3-0 na Mali.
wamepigwa Ghana. Sasa tungefuatilia labda tuangalie na Yakubu kama alicheza au la.
Nitaendelea, wewe usijali.
Kwa hiyo ukiangalia kuna wachezaji ambao wako nje bado hawapati nafasi ya kuanza kwenye kikosi, lakini wana uwezo mkubwa na tuliwaona hata kwenye vilabu vyao msimu uliopita. Unazungumzia mchezaji kama Awesu Awesu ambaye alikuwa mchezaji tegemeo kwenye kikosi cha Kagera. Alkadhalika yuko Azam FC, anapopata nafasi ya kucheza huwa anacheza vizuri, lakini sasa hivi anaanzia bench. Lakini pia huyu Mudathir Yahaya ambaye amekuwa roho ya Azam FC kwa miaka mingi, sasa hivi amekuja kupata changamoto kwa maana eneo lake la katikati unamuona muda mrefu tunamuona anapishana sasa na Ali Niyonzima, raia wa kimataifa wa Rwanda.
Bana Yakubu hakucheza, Yakubu na Razak Abalora hawakucheza, ila walikuwa kwenye bench.
Wote hawakucheza.
Okay, jambo jema sana.
Jambo kubwa sana. Jambo kubwa. Sasa hilo linafanya wachezaji wa Azam wale ambao wanapata nafasi ya kucheza wenyewe kujituma mara mbili, kwa sababu wanajua nje kuna wachezaji ambao hatupo kwenye daraja la mbali sana, kiasi kwamba mimi nikifanya vibaya naweza nikatoka wakaingia hawa. Kwa hiyo hata kwenye michezo hii ya kirafiki ambao wanaenda kuingia uwanjani bado ni michezo ambayo watachezesha kile kikosi kingine. Wana mchezaji Novatus Dismas, miongoni mwa wachezaji ambao nilisahau pia hata kwenye ile timu ya taifa, lakini hajacheza bado. Kwa hiyo silaumu sana, lakini kwa ubora wake ambao wanao msimu uliopita, mchezaji chipukizi akitokea kwenye klabu ya biashara wakati ule akicheza kule kwa mkopo, lakini sasa hivi yupo kwenye klabu ya Azam FC, bado hajapata nafasi ya kucheza kwenye klabu ya Azam, lakini na hakika atakapokuja kupata nafasi ataenda kutoa changamoto kubwa kwa Ali Niyonzima, alkadhalika kwa Mudathir Yahaya. Na huyu pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya wale wachezaji ambao wanapata nafasi ndani wacheze kwenye ubora mkubwa. Kwa hiyo Azam FC kwenye michezo ya kirafiki tunatarajia kuona wachezaji hawa ambao wapate nafasi sana wakiingia katika michezo hii kwa ajili ya kwenda kutafuta ule utimamu.
Salama Ngale, Simba atacheza na Ndanda siku ya Jumanne. Kama una chochote cha kujazia kwa Azam unaweza ukajazia alafu kaingia hapo sasa kwa Simba na upande wao mechi hizi na wenyewe vipi?
Tuende moja kwa moja kwa Simba kwa sababu Azam FC tunajua kikosi chao kinajitosheleza.
Twende. Naam.
Ukiangalia Idi Nado, mchezaji ambaye unamuona amekuwa akiingia analeta mabadiliko, unafikiria kwa nini mwalimu Alisi Kaswaba mwanzishi moja kwa moja? Maana yake kuna kitu ambacho kuna mtu mwingine labda anamshawishi zaidi kuliko Nado, ama unaangalia katika baadhi ya mechi pengine anashindwa kuingia moja kwa moja kutokana na aina ya opponent ambayo anacheza naye. Lakini ukienda kuitazama Simba halikadhalika pia, yani utarajii kuona mwalimu anafikiria kuwachukua kina Miquissone labda kina Chama chezeni moja kwa moja mechi ya kirafiki. Ila natarajia kumuona mwalimu akiwachukua kina Ajibu akawaambia chezeni, lakini pia kuwatengenezea mazingira kina Duchu wache nafasi wacheze, kwa wakati huo kina Shomari wapo na timu ya taifa. Maana yake ni nini? Kuwapa pia game time ya kutosha wachezaji ambao wanakosa muda mwingi, kwa sababu ukirudi kule kule kwenye ukocha unasema mnavotoka pale wachezaji ambao hawajacheza watengenezee mazingira wao, wapashe mwili zaidi kuendana na dakika zile zile ambazo zao walipata. Kwa hiyo kama wanakosa katika viwanja vya mazoezi, maana yake wanatarajia kwenye mechi ya kirafiki ikipata huo muda zaidi. Lakini mechi ya kirafiki kwa upande wa Simba, eneo la ushambuliaji kama Charles Lamfi ataendelea kufunga, ataendelea kumfikirisha zaidi mwalimu Sven, kwa sababu tumeona Kagere amefunga, tumemuona Mugalu ameweza kufunga, amebaki Lamfi peke yake kumuona akianza moja kwa moja.
Na amebaki Chazi na Mugalu eh? Anasema kwa maforward wa Simba ukiondoa walioitwa timu za taifa amebaki Mugalu na Chazi Lamfu.
Yeah. Wamebaki na Charles Lamfi. Maana yake kama atafunga ataendelea kumuuliza mwalimu zaidi, kwa nini unipange kati mimi nafunga? Kwa hiyo unaona ina faida kwa pande zote mbili, kwa maana mwalimu pengine kupata maingizo mapya, lakini pia unaona namna gani ambavyo wachezaji watanufaika, kwa hiyo kuendelea kumshawishi mwalimu wakati hao wengine wakiwa hawapo.
Haya ni michezo hiyo ya kirafiki, pengine kama ulikuwa ufahamu, na michezo hiyo itakuwa live hapa Azam TV. Ni kesho Jumamosi kuna mchezo kati ya Azam wanacheza na Mafunzo ya Zanzibar. Mafunzo ni kama Tanzania Prisons. Sasa kule wenyewe jeshi la magereza kule Zanzibar wanaitwa Mafunzo. Wenyewe wanaamini ukienda jela unaenda kufundishwa. Sawa bwana, kusikia Mafunzo ni kikosi cha timu ya jeshi la magereza. Jumatatu kuna mechi nyingine tena, Azam watacheza na Fountain Gate. Hawa wako ligi daraja la kwanza na ndo wamefungua ligi pale Dodoma na Alliance na wameshinda 3-0. Alliance wamechezea kichapo. Jumanne Simba watacheza na Ndanda. Nitaangalia angalia, nadhani Simba wana mechi nyingine moja kama sikosei na Mlandege. Tutafuatilia, lakini na yenyewe pia tutakujuza kuhusiana na mchezo huo pia.
Lakini timu kutoka visiwani.
Okay. Bwana, tuende kwenye ligi kuu Jumatano inaendelea tarehe 14. Biashara watacheza na Ihefu, JKT Tanzania watacheza na Ruvu Shooting, KMC watacheza na Coastal Union, Namungo watacheza na Kagera Sugar. KMC na Coastal Union bado eh?
Bado.
Bado.
Ya, unajua Coastal nimeona kama mara mbili hivi, kumbe ni Azam na Yanga na mpaka nikasita kidogo hawajacheza kumbe bado.
Bado.
Biashara na Ihefu. Ihefu wana hali ngumu, wamefukuza kocha, bado hawajatangaza kocha mwingine mpaka sasa. Zinazungumzwa zungumzwa tu, pengine ni Morocco, pengine sijui ni nani, bado hawajatangaza wenyewe, tunasubiria watangaze. Biashara United na Ihefu kwa msimu huu, Ghalib.
Biashara wanakota alama vizuri sana wakiwa nyumbani. Wanafanya vizuri tangu msimu uliopita.
Tangu msimu uliopita.
Wanaendeleza maana yake. Michezo yao yote ambayo wamecheza wakiwa nyumbani wamepata matokeo. Kwa maana ya uwanja wa Karume, lakini hata walipopelekwa CCM Kirumba baada ya uwanja wao wa nyumbani wa Karume kufungiwa, kusimamishwa, walipoenda CCM Kirumba tumeona wamecheza mchezo wa mwisho dhidi ya Mtibwa Sugar na wamepata matokeo ya ushindi. Sasa Ihefu nikiangalia hali yao ambao wanayo mpaka sasa hivi kwa maana ya mwendelezo tangu ligi imeanza, wameshinda mchezo mmoja tu peke yake dhidi ya Ruvu Shooting, lakini michezo mingine wamekuwa hawafanyi vizuri. Wanaenda kucheza dhidi ya Biashara ambayo inafanya vizuri ikiwa nyumbani, na ni Biashara ambayo yani nikiangalia mazingira ya kimbinu kwa Ihefu na Biashara, nawapa nafasi zaidi Biashara kwa sababu Ihefu miongoni mwa vitu ambavyo vinawaathiri ni aina ya wachezaji wao ambao wanao. Wana wachezaji ambao wengi yani ni vijana wadogo sana, na hawa vijana wadogo, kuna rafiki yangu mmoja anawaita vijana wa shule au Ihefu. Ukiangalia wengi umri wao ni mdogo, ndio falsafa ya Maka ambayo aliamua kuja nayo kwenye timu ya taifa, ingawaje bado mpaka anaondoka kwenye timu ya Ihefu, kumradhi, mpaka anaondoka ilikuwa bado haijafanya kazi, kwa maana haijampa yale matokeo ambayo alikuwa anayahitaji.
Kwenye timu ya Ihefu.
Biashara miongoni mwa timu ambayo inatumia sana nguvu, matumizi ya nguvu ni makubwa sana kwa wachezaji wote ambao wanapata nafasi ya kucheza, na mwalimu Francis Baraza Nakumbuka tulifanya naye mahojiano kupitia kipindi cha radio cha U Live. Alisema hivyo pia kwamba msingi wake wa kwanza ni nguvu, yani timu lazima iwe vizuri kwenye utimamu. Nikiangalia mazingira hayo ya matumizi makubwa ya nguvu kwa Biashara, alkadhalika Ihefu na aina ya wachezaji ambao wako nao, na mara nyingi Biashara anapokutana na timu za namna hii ambazo hazina nguvu kubwa anafanya vizuri, na hata mchezo huu ambao tunauona hapo kwenye screen kwa maana ya Mwadui na Ihefu, miongoni mwa vitu ambavyo vimewaathiri sana Ihefu mchezo huu ni nguvu. Mwadui walitumia matumizi makubwa sana ya nguvu, hali iliyosababisha waweze kumiliki mchezo na kufunga mabao mawili. Kwa hiyo mchezo huu ni mgumu sana kwa Ihefu, lakini gumu zaidi kwao benchi la ufundi. Mpaka sasa hivi benchi la ufundi halina mwalimu. Kwa hiyo hatujui wanapitia katika ugumu wa mazingira gani sasa hivi kuelekea katika mchezo wao wa ligi. Kitu kikubwa ambacho wanatakiwa kukifanya kwa sasa ni kuhakikisha wanamtambulisha mwalimu mapema au kumtangaza mwalimu mapema ambaye anaenda kuchukua kiti cha mwalimu Maka kwa ajili ya kwenda kuitengeneza tena Ihefu kwa ajili ya kuanza kuokota alama katika michezo ambayo wanaingia uwanjani.
Okay. Ni kueleza kuna mtu nilimuuliza bana, Ihefu ana shida gani? Mbona tangu alivyoifunga timu ya Ruvu Shooting hawajashinda tena? Akanijibu tofauti na nilivyotarajia, akaniambia Ruvu Shooting kwenye michezo mitano wamefunga magoli mangapi? Nikamwambia wamefunga goli moja. Akasema sasa kama timu yenyewe mechi tano anafunga goli moja alafu huwezi kuwafunga, utamfunga nani? Kwa hiyo Ruvu Shooting nadhani kuna tatizo na
Walifunga Gwambina moja tu hiyo.
kwenye mechi tano ana goli moja. Na akaniambia mara ya mwisho mfungaji wa Ruvu Shooting kufika kuanzia magoli 10 kwenda mbele ni msimu ambao Abdurahman Musa alifungana na Msuva. Baada ya hapo hakuna mshambuliaji aliyofikisha magoli 10. Nadhani kuna shida ya changamoto na wanakutana sasa wenyewe na JKT Tanzania.
Changamoto.
Ni mchezo ambao unaweza ukasema ni mchezo ambao Ruvu Shooting anakuwa mgeni, maana yake anaondoka nyumbani kwake anaenda ugenini.
Na unachezwa Dodoma huo.
Lakini ukirudi kuitazama Ruvu Shooting kwa haraka, unajaribu kuvuta taswira ama uso wa mwalimu Charles Boniface Mkwasa kwa sasa utakuwa unaonekanaje kutokana na aina ya matokeo ambayo timu imekuwa inapata. Inacheza vizuri, lakini shida katika eneo la kushambulia, maana yake namna ya kupika magoli imekuwa shida kwa upande wa Ruvu Shooting. Lakini kuelekea mchezo dhidi ya JKT ni mchezo ambao unaweza ukasema lolote linaweza kutokea, kwa sababu JKT wenyewe wamekuwa na madhaifu ya namna hiyo. Yaani ukiangalia JKT iliyofungwa na Simba na JKT ambayo ilikwenda kushinda kwa Kagera Sugar ni JKT mbili tofauti. Yaani ya Simba ilifunguka zaidi, lakini hata nafasi ambazo zilitengenezwa hazikuwa nasema zilikuwa za hatari zaidi, labda zikienda kumsababishia labda Simba kwenda kupata madhara yote. Lakini ukirudi kwenye mchezo ambao walicheza JKT hao hao na Kagera Sugar, mchezo wale ambao lilifungwa ni kwa njia ya counter attack ambapo Adamu anafunga. Sasa ukitazama namna ambavyo Ruvu Shooting wanacheza na JKT wanacheza, unasema ni mchezo ambao upo nusu nusu, kutokana na huyu ana madhaifu katika eneo la ushambuliaji lakini anacheza vizuri. Huyu mwingine anapaki basi akiwa ugenini na katika mechi ya alicheza nyumbani akafunguka zaidi alafu kafunga goli nyingi, lakini eneo lake la kushambulia nao pia ni hafifu kupata magoli kutokana na hapo ambao wanacheza. Kwa hiyo ni mchezo ambao unaona timu zote mbili zina madhaifu yake tofauti na namna ambavyo labda watu wengi wanaweza kudhania kwamba labda mchezo mgumu kwa Ruvu Shooting, sioni hivyo. Kwangu mimi naona JKT ndio mtu ambaye ana matatizo mengi zaidi kuliko Ruvu Shooting, sababu Ruvu Shooting inacheza, JKT angalia anavyoonyesha mashambulizi kwao ni shida. Yaani wanaenda wakifika mwisho inakuwaje? Mechi nyingi wamepaki basi. Kama unapaki basi unategemea unacheza mchezo wa kuvutia? Hapana, maana yake hiyo ni changamoto kubwa sana.
Wakifunguka ndo wanachezea kichapo sasa.
So wakifunguka wanacheza kichapo, kwa hiyo wanatakiwa kuangalia namna gani ambapo wanacheza ili kupata matokeo. Kwa hiyo mimi naiona Ruvu Shooting pengine inaweza ikaenda kupata matokeo ama ikaenda kufanya vizuri zaidi kuliko ambavyo JKT wanaweza kufanya, kwa sababu JKT hao wakiwa nyumbani na Dodoma Jiji walifungwa, walifanya kitu kama hiko ambacho wamekirudia. Kwa hiyo
Na wao walifungwa pia Ruvu Shooting na Dodoma hawa.
walifungwa na Dodoma hao hao. Kwa hiyo unaona ni timu ambazo yani kwa uzani wao zitazungumza lugha moja in short.
Dodoma hatari. Coastal Union wanacheza mpira mzuri lakini hawapati ushindi. Wanakutana na KMC ambayo walianza afu kidogo kama wakasita hivi.
Wanataka kusema nini?
Ni mchezo wa aina gani? Maana mchezo KMC yuko nyumbani. Na niwaambie tu watazamaji wetu kwamba mechi mbili za KMC zitachezwa Mwanza. Moja dhidi ya Yanga watacheza Mwanza, KMC akiwa nyumbani, na nyingine dhidi ya Simba. Kwa hiyo Yanga akienda kanda ya Ziwa atakuwa na mechi tatu. Atacheza na Biashara, Gwambina na KMC. Atacheza kwa KMC na Coastal Union. Mechi ya aina gani? Maana wote ni wachezaji wa timu zote zinapenda mpira.
Na
Wachezaji wanautaka kila saa waucheze.
kabisa. Na kitu kikubwa kwenye huo mchezo ni mbinu za walimu. Nani atamzidi mwenzake kimbinu katika uwanja? Kwa walimu wote wawili ni walimu wazuri.
Lakini kwa upande wa KMC maanake wanamkosa mwalimu wao mkuu, kwa maana mwalimu wao ambaye sio mkuu kwa sababu mwalimu mkuu hajatangazwa, Habib Kondo. Wanaendelea kumkosa, atakuwa mwalimu mkuu ambaye ni Jones Mkoko. Mchezo uliopita yeye ndo alikaa katika benchi.
Mzee mzima.
Lakini kwa upande wa Coastal Union mwalimu wao Juma Mgunda ni yule yule, ni walimu ambao wazuri sana kimbinu, wako hivyo. Na najaribu kuangalia KMC, of course walianza vizuri ligi, michezo mitatu ya kwanza walishinda miwili wakiwa nyumbani, lakini mmoja wakiwa ugenini, lakini baada ya hapo miwili ya mwisho hawajafanya vizuri. Ule dhidi ya Kagera, lakini pia dhidi ya Polisi Tanzania ambao ni huo tunauona hapo kwenye screen, hawakufanya vizuri pia. Lakini haimaanishi kwamba KMC ni timu dhaifu. Bado KMC inacheza vizuri, hata kwenye mchezo huu pia walicheza vizuri, lakini kwenye ushambuliaji kulikuwa na changamoto sana, haikuwa siku nzuri kwao kwenye huu mchezo. Nikiangalia Coastal Union, ni timu ambayo inakuwa katika ligi, yani tangu imeanza inakuwa. Sitaki kuzungumzia sana kuhusu wachezaji ambao walikuwa msimu uliopita kwa sababu hawapo. Tunaizungumzia Coastal ambayo tunaiona sasa hivi. Coastal ambayo iko sasa hivi tangu wanaanza ligi mchezo wao wa kwanza wanacheza na Namungo kwenye katika eneo lao la ulinzi kuna mabadiliko sana ambayo yanafanyika. Katika mchezo wa kwanza alicheza Martin Sylvester pamoja na Mwinyi Saidi, na waliruhusu goli moja ambalo Mwinyi Saidi ndo alifanya makosa akafunga Bigirimana Blaze. Baada ya pale mchezo wa pili dhidi ya Azam FC ambao walipoteza kwa magoli mawili, kwenye safu ya ulinzi tena walinzi wa kati hasa walitoka, mmoja alitoka, alikuja Peter Mwangosi, alikuja kucheza na Martin Kazila huyu ambaye ni Sylvester katika mchezo ambaye alicheza kwenye mchezo wa Namungo.
Mwangosi.
Kwa hiyo kuna ingizo moja limebadilika. Mchezo uliofuata tena ambao walicheza Mkwakwani dhidi ya Dodoma, ambao ulimalizika kwa sare bila kufungana, alirudi Seif Bihaki akacheza na Peter Mwangosi, walinzi tena wapi hao, ambao kimsingi mchezo uliofuata tena walicheza tena wawili au wawili, yani kwa maana mchezo ambao ulikuja mbele yao nafikiri walicheza na JKT Tanzania kama kumbukumbu zangu haziko vibaya. Walirudi tena hao walinzi wawili na ndo walishinda. Yeah, ilikuwa na JKT Tanzania, goli alijifunga Edson Katanga. Coastal Union katika safu ya ulinzi michezo mitatu kabla ya huu wa Young African, michezo mitatu ambao walicheza, miwili ambao walicheza ule wa Dodoma lakini pia ule wa JKT Tanzania, walikuwa hawajaruhusu goli. Tafsiri yake mwalimu Juma Mgunda ameona sasa huu ushirikiano ambao Seif Bihaki na Mwangosi wanao sasa hivi unaanza kumpa matokeo. Kwa hiyo ameendelea kuimarisha wale wale katika michezo yote. Hao ndo wachezaji pekee ambao wamecheza michezo mitatu. Kwa hiyo akaendelea kuimarisha. Lakini changamoto kubwa kwenye Coastal Union ni safu ya mwisho ya ushambuliaji. Wana huyu Salim Ali Salim ambaye nilimzungumza hapa kuwa ni kiungo. Of course kwa Coastal Union Mtenje anafanya kazi ya ukabaji sana. Lakini huyu Ali yeye ndo anahangaika kwa maana kutengeneza nafasi, lakini aina ya wachezaji ambao wanacheza nao kule mbele wengi ni vijana, wengi hawaji kuingia kati kuja kumsupport. Kwa hiyo wachezaji ambao wanacheza nao wengi wanapenda kushambulia lango, yani kwenda katika lango la wapinzani, kusogea kule ili mradi aweze kuandika magoli, wakina Raizani Hafizi, alkadhalika wakina Abdul Hamisi Sopu, lakini pia Mudathir Abdalla na yeye pia ana hiyo changamoto, yani wanapenda sana kukimbilia katika boksi. Na sehemu kubwa ambayo mwalimu Juma Mgunda ana struggle nayo ni eneo la umaliziaji. Mpaka sasa hivi wamefunga goli moja tu, tena goli lenyewe ni la kujifunga. Kwa hiyo kwenye mchezo huu wanaingia kucheza na KMC, tunasubiri kuona kimbinu zaidi nani ambaye atafanya vizuri.
Wame level aggregate wao na Ruvu Shooting.
Kabisa.
Mechi 5 goli 1. Namungo na Kagera na muda na wenyewe unaona kama unatuonea wivu hivi.
Ni mechi ambazo nakutana majeruhi watupu. Yaani huyu alijeruhiwa na huyu mwingine akaenda akajeruhiwa.
Aha.
Maana yake unatarajia kumuona Namungo pengine akitengeneza mazingira kutaka kuwa bora zaidi katika uwanja wake wa nyumbani, lakini pia ukimwangalia Kagera anataka kufuta makosa. Unajua Kagera ni timu ambayo ikiwa katika uwanja mzuri, Mwalimu Mecky Maxime anataka timu icheze ionekane kama anacheza mpira. Kitu ambacho naamini kilikwenda kwa Coast pia katika mchezo dhidi ya Azam FC. Lakini Namungo hawako vizuri tangu msimu umeanza. Wamekuwa hawana wastani mzuri wa kupata matokeo. Msimu uliopita uwanja wao nyumbani ulikuwa ni uwanja tishio, lakini sasa hivi wanafungwa. Polisi ameenda pale amepata matokeo, lakini pia Coast ameenda pale amepata matokeo. Kwa hiyo unaona ni namna ambavyo wazi kwamba mchezo ni mgumu, lakini kwa Namungo kidogo kama jahazi limeelemea yani.
Lime?
Yaani limeinama hivi.
Ba tuna michezo mingine miwili na tuna dakika 1.5. Gwambina dhidi ya Mtibwa.
Gwambina na Mtibwa mchezo mgumu. Mwalimu wa Gwambina Novatus Fulgence ni miongoni mwa walimu ambao wanahusudu sana kumiliki mpira. Ameanza vibaya ligi dhidi ya Biashara na akapoteza, uwanja ulikuwa haumruhusu.
Mchezo wa pili akaucheza nyumbani dhidi ya Kagera.
Ukawaruhusu wengine. Hizi sababu mimi wasizikubali.
Of course aina ya mpira ndio tunarudi kwenye mbinu, yani swala la mwanzo lililozungumzia kuhusu vyeti ndio nali-apply hapa.
Turudi kwenye mchezo maana muda kidogo si rafiki.
Kwa hiyo viwanja vya mwanzo ambavyo alicheza vyote havikumruhusu kucheza mpira wake mwalimu. Uwanja wa Taifa ambao ulimruhusu alikutana na Simba.
Do.
Umeelewa? Na uwanja ambao pia una pichi nzuri ni wa CCM Kirumba ambao wamecheza mchezo wa mwisho ambao wameshinda pia. Umeona? Kwa hiyo tafsiri yake mwalimu Novatus Fulgence yupo katika eneo sahihi la kupata matokeo. Kwa hiyo Mtibwa Sugar wanaingia katika mchezo mgumu.
Maana Mtibwa pia amecheza mechi ya kirafiki kule na timu ya Geita Gold kujiweka sawa sawa. Azam na Mwadui Alhamis siku tarehe 15 hiyo.
Natarajia kuona Azam ikiendelea na mwendo ule ule kwa sababu unaona mwendelezo wao haswa.
Na Mwadui umewaona leo walivyocheza na Yanga.
Nimeona Mwadui, lakini ni Mwadui ambayo Mwadui ya Khalid Adamu imepata ushindi wake wa kwanza. Imepata ushindi wake wa kwanza akiwa ugenini dhidi ya Namungo FC. Unaona kutana na Azam ambayo iko moto. Azam ni watu ambao wanaweza kuamua matokeo. Na mbaya zaidi naamini Azam yeah,
Mwadui aliwafunga pia EF eh?
2-0.
na ndio mechi ambayo naweza kusema ndio ilianza wao kupata ushindi wakaenda kucheza na Namungo. Lakini unaenda kwa Azam FC, Azam yuko moto, Azam yuko nyumbani, Azam yuko bora sana. Maana yake unatarajia kuona ni mchezo ambao kutokana na walimu wa timu zote mbili wanavyocheza, kwa maana ya mwalimu Ali Adamu na mwalimu Siwaba, wanapenda timu icheze mpira uonekane. Lakini kibaya zaidi wachezaji ambao wanaweza kuamua matokeo. Je, Mwadui wachezaji wa namna hiyo? Ndio swali ambalo wanaweza kuuliza. Lakini Azam tumeona wananufaika na vitu vya namna hiyo.
Na mtazamaji, tulitamani tuendelee endelee, lakini naona muda bana unatuvutavuta shati. Lakini nikwambie kesho siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa Karume saa 10 kamili za jioni kutakuwa na mchezo wa kirafiki kati ya wafanyakazi wa Azam Media hapa, tutakuwa tunacheza na wafanyakazi wa Global Publishers, wakina Saleh Ali wale tutakuwa tunacheza nao saa 10 pale Karume. Mimi nitaingia Karume saa 3 asubuhi. Kwa hiyo saa 3:30 nitaonekana kwenye kurasa, nitakuwa naongea kwa njia ya Skype. Kwa hiyo bwana Gift Macha, taarifa ikufikia saa 3 nitapiga Skype kwenye kurasa kwa ajili ya mniunganishe kwamba nishafika kule kwa ajili ya kuweka mambo sawa sawa. Tuna kocha Ali Kamwe, tuna kocha Ghalibu Mzinga, tuna kocha Salama Ngale. Tukifungwa hatuna kisingizio. Kwa sasa tumefikia mwisho, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Azam TV.